Sheria kama nilivyosema hapo awali kwamba bodaboda ili aendeshe pikipiki barabarani anatawaliwa na sheria, ndio guidelines zake.
Ndio.
Mm.
Na sheria iko wazi, inasema hivi: ni marufuku kwa mtu yoyote chini ya miaka 9 kupanda pikipiki. Chini ya miaka 9
Oh.
Kupanda.
kupanda pikipiki, chini ya
Eh,
Mimi ndio nimejua leo.
miaka 9.
hata mimi.
Sheria iko wazi.
Oh.
Kwa hiyo baada ya miaka 9 mtu anaweza kupanda pikipiki.
Mm. Okay.
Assumption ni nini? Kwamba sina hakika kama maisha kuona kofia ngumu za watoto.
Mm.
Za watoto.
Eh.
Ndio.
Hakuna kofia za watoto mpaka sheria itakapobadilishwa vinginevyo.
Mm.
Lakini pia tunaamini kwamba ili mtu akae sawa sawa kwenye pikipiki lazima ajishike kwenye pedo zilizoko ubavuni, zile pendo.
Ndio.
Mm.
Mtoto wa miaka chini ya 9 hawezi akafikia mikono pale, kwa hiyo atakuwa hajajishika mahali popote, anaelea.
Anaelewa tu. Mm.
Lakini tunaamini kwamba mtoto chini ya miaka 9 miguu yake inaweza isifike pale chini kwenye pedo za kukata,
Mm.
Ndio.
naona pikipiki na pedo za kukanyaga abiria isifike. Kwa hiyo usalama wake unakuwa ni mdogo sana. Ndio maana sheria ikapiga marufuku kwamba ni marufuku mtoto chini ya miaka 9 kupanda pikipiki. Lakini tunashuhudia
Sana. Eh.
yani wazazi ama walezi wanawapikia watoto as if kwamba ni school bus.
Mm. Vinapakiwa vitatu vinne, vinapelekwa vinarudishwa hivyo hivyo.
Mm.
Lakini mbali ya athari tu ambazo wazazi huwa tunaeleza mara kadhaa, tunakwenda mashuleni, kunakuwa na vikao vya wazazi, huwa tunaongea na bodi za shule kwamba wakati mwingine kunapokuwa na kikao cha wazazi basi na sisi watuite. Lengo ni kueleza madhara kutokana na hiki vitendo ambavyo wanavifanya.
Wanavifanya.
Inawezekana kama wanavifanya bila kutambua madhara yake kwa siku za baadaye. Inawezekana mtoto asipate madhara ya ajali, inawezekana kabisa, lakini madhara ya kiafya.
Mm.
Kwa sababu wakati mwingine tunashuhudia pale kwenye tenki kitoto cha darasa la kwanza manasale kimening'inia juu ya tenki pale.
Mm.
Mm.
Sasa yeye anaendesha pikipiki, mapafu yake yamekomaa, yanaweza yakakabiliana na upepo mkali ambao anakinzana nao wakati
Mm.
Yeah.
anaendesha pikipiki.
Mm.
Lakini mtoto mdogo yeye hajui, mtoto mdogo anafurahia, lakini wewe mzazi ama mlezi, athari zake unakuja kuziona baadaye. Mtoto anaumwa wakati wote, ama hata mtu mzima anaumwa kifua, anaumwa nini,
Maneumonia nini?
Mm.
manemonia, kumbe athari zake zilitengenezwa akiwa bado mdogo kutokana na mzazi kutokujua madhara yake ni nini.
Mm.
Huwa tunawashauri.